Hapa tuko kwenye kanisa la Minib Uvira RD Congo. Leo ni le 22 mars 2020. Tuko kwenye kanisa leo, leo hatukuingia ibada leo, tuko na watu wadogo hapa wachache, wajakazi wa Mungu pamoja na mchungaji kwa ajili ya kuwaletea neno la Mungu. Tutamuona hapa ni nani tena hapa? Okay, tuko na dada yetu Ange hapa, yeye naye alikia kwa assiste mchungaji siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu. Tuko na mama yetu hapa, sijui jina lake tena.
Mama Mwenge.
Okay, tuko na mama mwingine naye hapa alikia assiste journée ya leo dimanche. Watu wengine walibakia nyumbani, lakini sisi tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwenye na kamata hii kamera ni mama Dorcas, hata kama utaona sura yangu, najua sauti yangu naijua tu bien. Hapa tunaingia kwenye ofisi ya mchungaji, tunakukaribisha karibu kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaka kuwaletea neno la Mungu kwa asubuhi ya leo na katika hiyo nimetaka kuzungumza kuhusu kujua wakati gani tunayo ni ya muhimu kwa mtoto wa Mungu kujua wakati gani tunayo. Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wake wa 4 inasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Utajua kwamba wakati ambao tunakuwa nayo ni wakati gani? Ni wakati wa kuomboleza, sio wakati wa kucheza. Ni wakati wa kuomba Mungu. Unajua baadhi ya watu wengi wanalaumu kufatana na jinsi kanisa likuingia leo. Ndio lazima tutii uongozi na rais kwa kutoa mpango huu akukosea, ni kwa sababu ya kutafuta utaratibu ili magonjwa hiyo ipatikane dawa na wakongomani na watu wengine wasipate madhara, kwa sababu ugonjwa wa korona inakumba dunia nzima. Kwa hiyo tunawatakia watoto wote wa kanisa la Minib na mahali popote mlipo, muwe na muda wa kuomba, sio Wakristo tu wa Minib, wa makanisa zote mahali mlipo dunia nzima, muwe na muda wa kuomba Mungu. Mjue ni wakati wa kuomboleza, sio wakati wa kucheza. Yakobo sura 4 mstari wa 9 na wa 10 inasema, huzunikeni, ombolezeni na kulia, na kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo. Watu wanacheza na ugonjwa, wanawaza kama ni mzani mchezo. Hapana, Biblia inasema kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo. Lazima kuomba Mungu, kufunga mahali popote ulipo. Ninajua wakati ambao unaamriwa, tutaruhusiwa tena kuingia kanisani na maibada ifanyike kama vile kawaida. Tusiwe na muda wa kulaumu guvernema ama kulaumu viongozi, lakini tuwe na muda wa kuomboleza, kuwaombea, kuomba Mungu alete ukingo mahali popote ulipo. Baadhi ya watu wengi wanaprofitiza ndio wakati wa kujichafua, wakati wa kufanya mabaya, lakini hapana, ni wakati wa kufanya mapenzi ya Mungu, kuomba, kumsifu Mungu kunyumba yako, piga magoti na Mungu atakusaidia. Mungu alete ukingo. Yeye ni daktari juu wa daktari, yeye ni mganga juu wa waganga, ataleta ukingo kwa nyumba yako na kwa nchi na kwa dunia nzima. Natakia dunia nzima amani, natakia Afrika amani, nchi yetu ya Kongo amani, kanisa zote amani, bila kusahau kanisa la Minib. Mungu alete amani na ukingo. Ni Pastor Willy akileta neno la Mungu kutoka kwa Bwana siku ya leo. Mbarikiwe na Bwana mahali mlipo.